Sisi tunachotaka tuondokane na swala la kutumia nishati zisizofaa, tujikite sana kwenye nishati safi. Vile vile tuombe tu hao wanaosambaza hii nishati safi waweze kutupunguzia hata bei ili akina mama waondokane na mateso wanayoyapata.
Nishati safi ambayo ni mitungi ya gesi, kwamba nilikuwa napendekeza hii mitungi ya gesi, wadau wa gesi wawe na gesi ambayo bei zake zinafanana na waweze kubadilisha mtungi kwa kampuni yoyote ya gesi. Hapo naizungumzia Oryx. Yaani Oryx kwenda kujaza ni shilingi 25,000, mitungi mingine shilingi 24,000, lakini na hawakubali. Tofauti na Taifa na wengine, unakuta Taifa Mihani wanaingiliana. Yaani ukiwa na mtungi wa Mihani ukienda kubadilisha Oryx unakataliwa na bei ni shilingi 1,000. Tulikuwa tunaomba tusaidiwe pia kwenye hilo.
Zaidi ni kuangalia jinsi ya kupunguza gharama. Tunatambua kwamba bado gharama ni kubwa. Inawezekana ikawa ni gharama ya mwanzo, kwamba mtu anapoenda kununua mtungi gharama yake ni tofauti na yule anaenda kununua mara ya kwanza ni tofauti na yule mwenye mtungi anaenda kubadilisha. Ameenda nao kijijini, ajui akajazie wapi. Kwa hiyo jukumu mojawapo ambalo tunalo ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma hiyo karibu. Kwa hiyo sisi tunataka tuhakikishe kwamba hizo gharama zote hazipo kwa mwananchi, kwa kuhakikisha kila wilaya kunakuwa na kituo cha kujaza mitungi na kunakuwa na vile vijazio vinavyotembea tunaviita mobile filling station, ambavyo vitakuwa maeneo mbalimbali. Inaweza ikawa inapita kwenye mtaa au inaweza ikawa inapita kwenye minada, ambao ukienda na mtungi wako unajaziwa gesi, kwa ile gharama ya kusafirisha inakuwa imepunguka. Vile vile
Niwaombe akina mama wenzangu, ili jambo tulipokee vizuri, tulipokee kwa hamasa kubwa, kwa sababu akina mama ndio waathirika wakubwa wa jikoni. Akina mama tunapata magonjwa mengi kutokana na namna ya nishati tunazozitumia. Tunatumia vigunzi, tunatumia kuni, tunatumia kuni mbichi, tunatumia mkaa mbichi. Kwa hiyo mara nyingi akina mama tunaathirika na nishati. Kwa hiyo
Ni mchanganyiko ambao unakwenda kuleta chachu kwenye jamii, kila sekta, kuhakikisha dhima nzima ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu matumizi ya nishati safi inakwenda kuwafikia walengwa na kwa wakati, hususan kundi zima la kina mama.
Nishati safi ya kupikia nchini ili kuwawezesha wananchi kupata nishati hiyo kwa urahisi na bei nafuu, ndio kama hivi nilivyosema na alivyosema kamishna, tunapoelekea sasa vituo vya kujaza gesi vinakwenda kuongezeka, lakini tafikia mahali tunakuwa na zile mobile services za kujaza gesi. Lakini pia tunawaambia vijana wafungue maeneo mbalimbali ya kuuza gesi. Ni Agasti, taasisi zinazolisha watu zaidi ya 100 ziwe zimeachana na kutumia nishati chafu, zitumie nishati safi. Hili halikubaliki. Niwaambie wana Mbeya, zile taasisi ambazo zinalisha watu zaidi ya 100 kutumia nishati safi ni lazima na sio hiari. Na zile taasisi ambazo bado zinatumia nishati chafu zibadilike kuanzia sasa. Pasipo kutekeleza hili ni kwenda kinyume na maelekezo ya viongozi wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.